Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, karibu sana kwa Gulf Online Media. Na leo niko na mwenzangu hapa The Ivano TV alongside Rispa. Rispa hataki kuonekana, lakini atakuwa mmoja wetu kwa hii show ambaye tutakuwa tunamuuliza maswali na pia atakuwa anatuuliza maswali. So guys, stay tuned na msiende mbali guys. Stay tuned. Kama kuna maji hauna, tafuta maji ukae karibu. Hii ni moto. Naam, karibu sana Ivano.
Guys, grab your popcorns. Show ya leo ni moto. Leo hatuongelelei story ya Gulf, hapana. Tutakuwa tunazimix mix, eh? Hizi ni story za watu wakubwa by the way. Kama uko under 18, kaa kando na hii show. Hii show sio yako. Okay? So, Jackson, niko na swali. Kwa nini unafikiria kuna Wakenya wengi wanatumia dildo, Wakenya wengi wanafanya masturbation, wakati ambao Biblia inasema mwanaume ataacha wazazi wake na mwanamke ataacha wazazi wake na watakuwa one flesh, yani watakuwa kitu kimoja.
Yeah.
Unafikiria ni kwa nini, Jackson? Ai!
Ni kweli. Oh my God. Oh my God. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jehovah. Thank you for giving me this opportunity to answer this beautiful girl. Oh my God. Thank you, God. Thank you, thank you, thank you, God. Naam, mimi si ati ninafikiria, mimi niko na jibu. Nataka nikujibu. The reason why wanawake badala waende wanaume wanaanza kutumia dildo ni kwa sababu wanawake nyege ni mingi. Nyege zikikuwa mingi sana, wakati zinakuwa too much, zinaanza kuchoma, zinaanzanga kuchoma. Hata sisi wanaume pia sperm zikikuwa mingi kwa mwili zinaanzanga kutuchoma hapa chini, hapa chini ya kitovu hapa, tunaanza kusikia zinachoma. The same way pia wanawake zinachomanga, na kwa sababu wanaume pia huwezi enda kwa mwanaume mgongegongee mlango mwambie ni aje, niko na nyege nataka unitoe. Huwezi, inabidi mwanaume akukatie na pia huwezi kubali tu mwanaume yeyote akukatie. Of course lazima pia uangalie mwanaume akuwe timamu na akuwe pia anapelekana na akili yako. Na kwa sababu ya hiyo ukosefu wa wanaume kutaka wanawake ndio inafanya wanawake nyege zinakuwa mingi na wanaamua kujikamua na nini na hizo mavitu, hizo madildo wenye si umeziita madildo? Yes, ndio kwa maana that is the reason why. Hiyo ndio kitu ya kwanza, nyege. Wanawake siku hizi chakula zenye wanakula zinawapatia nyege mingi sana, hadi roskoko zinafura, na zikifura zinaanza kuhangaisha akili, wanatokwa na wazimu. Unaona? Yes.
Rispa, tuko kwa Rispa. Rispa, unafikiria wanawake wote kuna discharge yenye huwa tunatokwa na discharge huku kwetu? Unafikiria kuna wanawake wengine hawatokangi discharge ama ni wanawake wote? Na hiyo discharge inakuanga ya nini? Jackson.
Ehe.
Okay, kuna wanawake wanatokanga, tunatokanga ka discharge, na sijui kama ako ka discharge kwa private parts zetu, sijui kama inatokanga kwa wanawake wote ama kuna wanawake wenye hawatokangi. Unaweza jibu hiyo ama hiyo pia we imekushinda?
Itanikosaje discharge inatokana kwa wanawake wote, kwa sababu kuna discharge mara mbili. Kuna discharge ya nini ya dry spell na kuna discharge ile ya infection. Sasa unaongelelea gani?
Dry spell ni kujipendea. Kwani sisi hatujakaa? Mimi niko na miaka 3 na hakuna kitu nasikiaga.
No, inategemea mami, hakuna kitu hauwezi sema ati usikiangi. Kwani wewe unanga wewe, kwani feelings zako zimekufa? Kwani unanga feelings?
Sina feelings.
Feelings ukiwa nazo lazima ukuwe na discharge, lakini kama hauna feelings, kama akili yako haiko hapo, hauwezi kuwa nayo. Si lazima ukuwe na feelings. Kama wewe unanga feelings, discharge inatoka wapi? Haiwezi kuja. Discharge inakujianga watu wenye ambao wana miss labda ulikuwa umelala usiku ukaota mwanaume akikupenetrate, akinyonya ama akikunyonya, hata Hiyo zo tu mawazo ukifikiria tu vizuri, lazima ukuwe mwetu chini. Kwani wewe kwani si mtu?
Jibu Jackson.
Jackson, mi ni mtu lakini najua penye umeomba Mungu akusaidie ndio anakusaidiaga.
Sasa wewe umeomba Mungu, kwani nikuulize Rispa, wewe unanga Bwana?
Niko na yeye lakini niliambia Mungu anisaidie niache JKIA.
Ndio, lakini lazima watu wanafanya ile kitu inaitwangwa sex chat na bwana saa zingine. Kwani wewe mdozi wako akupeangi hata nafasi usiku uongee na bwana yako before alale?
Tunaongeaga kila siku.
Ama miaka yako inatoshana aje? Nimeambiwa wewe una miaka mingi sana, ama ni miaka pia imeenda sana mpaka mwili ukakuwa menopause.
Mi niko 50 floor.
Oh, kwa hivyo wewe ulisha pause.
Mi niko menopause.
Guy, kwa hivyo wewe utumiangi pads.
Aki, aki.
Uliacha? Okay, sawa basi. Wakati hebu turudi nyuma kidogo, reverse kidogo miaka turudishe 40 hapo kabla ukuwe menopause. Tunaongelelea wakati huo. Saa hii you already aware uonangi hizo vitu. Ni wakili yako ilishatoka, mshazeeka, bwanako ashazeeka, hata akumbukangi kama watu wanafanyananga. Si umesema nyinyi
Wanaume hawazeekangi. Sinaonaga YouTube mpaka akiwa na 70 years ako na gashungua. Hey.
Hakuna kitu kama hiyo. Si mlisema wanawake life start at 40?
Hata kama
No, mlisema wanawake life start at 40. Hivyo ndio mlisema.
na wanaume
Mimi nauliza ongea kuhusu wanawake, wewe kwa nini wewe unanga nini, unanga discharge? Kwani wewe mami wewe una kasoro? Wewe kwani wewe ni robot?
mi niko labda niko na kasoro.
Na vile umebeba kabisa, umebebana, umebebana, hey, hey, hey. Imefungana. Niliona Nyako mahali akisema yeye kwanza zake ni zile zinafungananga kama simiti. Wewe kwani sasa yeah.
Jackson, Jackson. Hebu niambie, kuna best yangu by the way alikuwa ananiambia alienda Kenya na mwanaume mwenye alipatana na yeye, yani alimuwest, na akaniambia huyo mwanamke hatawahi kuwa na feelings za mwanaume tena, na hataki kufanyiwa hiyo kitu, hataki kufanyiwa tua tua tua, na hana feelings. Akaniuliza shida inaweza kuwa nini.
Hana feelings kwani hebu nikuulize, ndio feelings ziishe. Ashaipatana na ashaikuta huyu jamaa akicheat?
Alisema huyo hata hakuwa jamaa wake, yani akiwa hapa Saudi, huyo jamaa walikuwa in a good relationship, alikuwa anamtumia mpaka pesa. Sasa vile alienda Kenya, wakaenda mpaka kwa nyumba, walikuwa wanakaa Nairobi. Huyo jamaa alikaa kwa huyo jamaa siku 3, wakafanya hiyo kitendo, lakini akaniambia alichukia wanaume kabisa na hataki mambo ya sex kabisa kabisa. Imagine ni best yangu aliniambia hataki, hata hana feelings na hataki mambo ya wanaume. Na pia kuna best yangu mwingine ako Dubai, aliniambia mambo ya wanaume hataki, na ako na kijana anatoshana kama mimi. Juu mimi nilikuwa nambembeleza aolewe ama aongezee mtoto. Akaniambia mambo ya wanaume staki, Ivano, tafadhali staki. Na mimi staki mambo ya feelings, staki hata tua tua tua. Mpaka nashindwa shida inaweza kuwa nini? Aki mpaka nawahurumia.
Inaweza kuwa hata labda huyo mtoto mwenye alizaa labda alishikwa cha nguvu, kwa sababu wacha nikwambie kitu moja Ivano, wanawake wengi wenye mnaona na watoto sio wengi walitaka kuzaa au watoto ama walizaa out of love, wengine walizaa by mistake. Sasa you can imagine huyo mtu labda alishikwa cha nguvu, na unajua mtu akikushika cha nguvu Ivano, hakunanga ile smooth penetration, sijui kama unajua
Jackson,
yeah.
kama huyo mwenye ako Dubai aliniambia yeye ajui period ni nini. Siku yake ya kwanza tu hivi aliniambia imagine ati huyo mtoto sasa yeye alirepiwa, lakini huyo mtoto Yani hajawahi ona nini damu yake ya kwanza. So hata wazazi walikuwa wanashangaa huyu mtu hajawahi nyesha, ako na mimba, hata hakuwa hajawahi enda clinic mpaka miezi 9 zikaisha. Alizalia kwa simiti kwa nyumba ya mamake, kwa simiti. Kama si watu wakaona tu kitu ikitokelezea, mtoto ako hapo kwa simiti, madamu zimetoka, kakitu kanafanya fanya hivi, na alikuwa ameachwa na mtoto. Ndio sasa mtoto akakimbia kwa jirani, akaitana. Ni mapema, ni kama aliniambia 1994 ndio alipatanga mtoto huyo mtoto. Kaniambia mambo ya watu hataki kabisa, mambo ya wanaume hataki na hataki.
Ya, si ndio nakwambia mami, nakwambia. Sasa unaona mwanamke kama huyu, si unaona hataki wanaume. Yes, hizo feelings zake alizimute. Si ati hana feelings, alizimute kama Rispa. Unaona venye Rispa ako na feelings lakini ali switch off, atakangi, alifinyanga ile button azifanyangi. Ziko, si ati hakuna, ziko, lakini hakuna mtu mwenye ashawahi mfanya atake kuziweka on. Unaona? Sijui kama unanipata. Ni kama tu ile story ya Esther Musili.
Nakupata.
Esther Musili ule mwenye ameoa huyu kijana anaitwa Guardian Angel. Unaona story yao, unajua iko sasa. Hata huyu msichana huyu rafiki best yako mwenye unasema wa Dubai, yeye pia si ati feelings zake ana ziko, lakini aliweka off. Akikumbukanga wanaume venye walimfanyia, feelings zinapoa. Sasa mwanamke kama huyu, wakati mtoto wake atakuwa college, wakati mtoto wake atakuwa college, apate boyfriend, boyfriend aanze kumpetipeti akimwita babe nini, wanachumiana, wanadarana kwa nyumba, labda anatembelea kwa nyumba. Utakuta labda hata huyu mama ataanza kufall in love na huyo boyfriend. Si ati hizo feelings za kunanga zinakuanga, lakini ni vile sasa hajawahi pata mtu mwenye anajua kupenda. Ni kama story fulani ya mwanamke mwingine nimeona, ana date boyfriend ya mtoto wake msichana na ako college. Imagine, na ni single mother, mpaka amempea mimba. Imagine boyfriend wa mtoto wake amempea mimba, na boyfriend anamwambia sasa juu umepata mimba itakuwaje na unajua mimi na date na mtoto wako. Anamwambia usijali, si ni mtoto wangu, nitajua mimi, I know how to handle her, don't worry, you know I love you.
Jackson,
Yeah,
aki umenikumbusha story ingine nilipigiwa simu juzi. Imagine Jackson, unaona wewe na bibi yako alafu ukuwe na mtoto wa kike. Imagine wewe ukuwe unalala na mtoto wako wa kike. Imagine beshte yangu mwenye mimi najua. Mpaka nililia, nimeambiwa mpaka nikaulizia hiyo story, nikaambiwa yani hujui hii kitu na imekuwa ikitrend, lakini sasa huyo jamaa alishikwa sahii, aliambiwa ataozea jela. Yani Jackson, unaharibu mtoto wako na unamwambia ile siku mamako atajua nitakuua, nitakukata kichwa. Imagine sasa mtoto wako mdogo ndio anaenda anapata huyo msichana aki have hiyo kitu na baba yako. Sasa huyo mtoto ndio akaambia mama yake. Mama yake akaita huyo msichana akamwambia polepole. Wakampeleka hospitali. Imagine msichana ashaharibiwa na ni kasichana kadogo kako na 13 years kashaharibiwa. Imagine Jackson, wewe unalala na bibi yako, unarudi tena unalala na mtoto wako.
exactly.
Yani mpaka nililia ni, yani ni mtu innocent, hata huwezi jua kama amefanya hiyo kitendo. Guy.
Si ndio naambianga wanawake. Mwanawake wachangeni hata wakati wanaume wanawaongelesha kwa barabara, saa zingine wachangeni kujifanya vichwa ngumu, wachangeni kujifanya venye mnaringa. Mwanaume yeyote akikusimamisha kwa barabara ama anataka kuongelesha, muongeleshe, simama usikie anakuambia nini. Manake wewe ni jukumu lako wewe huyo mwanaume kukuambia maneno, usikize chenye anakuambia, and then after ushamsikiliza udecide ama utampea second chance ama utakubali akupeleke out, umjue more. It is up to you. Hakuna haja ukatae. Hao wanaume mnapenda wengine wao ni vichwa hazifanyi. Juu kama unaweza penda mwanaume na unampenda kabisa, na hata mwanaume mwingine akikukatia huwezi kubali stori zake. Na huyu mwanaume mwenye unapenda zaidi huyu ndiye analala na mtoto wako. How will you feel? Ama unadhani, hebu imagine. Ndio maana nilikuwa nawaambia kwamba wanaume si wote wazuri na sio wanawake wote wazuri.
That's why nimesema huku nje wanaume wanalala na watoto wao na wakiona mtoto, uchi wa mtoto wanaamsha vizuri kuliko venye anaweza ona uchi wa wewe mpenzi wake. Imagine. The same way pia wamama pia wenye wamezaa watoto pia hata wao pia the way hivyo hivyo tu ndio wakiona maboyfriend za watoto wao wana miss kabisa. Sasa mapenzi inarudi sasa, ni kama Titanic inarudi. Imagine hata yes.
Jackson, na mbona, hebu nikuulize swali Jackson, mbona tuseme tu uko na bwana, mtu kama mimi tuseme niko na bwana, maybe tumelala nikiwa na bwanangu asubuhi, alafu sasa asubuhi, guys, hii ni story za watu wakubwa, msijifanya mjui. Msijifanya mjui hii maneno. Tumesema hii video ni ya above 18 years. Kwa hivyo kama uko below, tafadhali don't watch. So Jackson, mi nakuuliza, tuseme mi niko na bwana, nimelala na bwanangu vizuri usiku, tumefanya hata hiyo kitu. Sasa akiamka asubuhi, ni nini inafanyanga mtu aerect? Unaona tu.
Okay. Hey, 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 hey. Okay. Oh my God. Oh, ukiwa umelala unageukanga hivi ukiekelea mkono unakuta imesimama.
Unaona Jackson.
Ehe. Hey.
Tuseme kama bwanangu akiamka anaenda tu kususu, unaona tu ameerect, alafu akisusu maybe itaisha hiyo erection itaisha. Ni nini nakuanga shida?
Oh. Okay, Rispa kwa karibu.
Rispa, jibu hiyo.
Mi unajua niko na miaka 3 kama sijafanya hiyo kitu mnaongelelea mpaka nilisahau.
Rispa ongei. Wewe tangu kulwe ilikuwa lini mwisho kukuliwa?
5 years ago.
5 years ago. Kwani wewe ni Kemboi ama mliachana na bwana?
Wewe usijali.
No, ninauliza kwa sababu ni kwa nini, kwani uendangi vacation?
Mimi ni keboi.
Oh, sasa okay, sawa. Kama wewe ni Kemboi ni sawa. Pole mama. Si umefungana? Kai. Okay, anyway.
Hapana.
Umefungana, unanyonga
Sijafugana, nataka mwenye nitapea afugue kama niko.
na Ivano ushaimuosha, mshaioshana alafu kamuona hajafungana.
Aiwe, mi sijawahi.
Na sasa mbona anasema hajafungana na 4 5 years imetosha afungane kwa sababu eh?
Sijafugana. Kwani mtu anafuganaga na 5 years?
Kama Nyako anafungananga na 2 weeks. Anyway, kama simiti anafungananga kama simiti.
Najuaje Jackson? Wacha mchezo wewe.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia mami, unaona mwanaume ni kwa nini, wacha niwaambie sasa, ndio mimi ni mwanaume na ni kwa nini wanga tunaamsha asubuhi, sawa? Mkojo, unaona mkojo, tukiamka asubuhi tunakuanga na makojo na inakuanga lazima tunafaa tuende kukojoa. Sasa ndio maana unaonanga ukiwa umeamka hivyo halafu umpatie, si unaonanga amwagangi haraka.
Nauliza na hata uko na mtoto kijana. Kwani huko ndio?
Sasa mtoto wangu na ni mdogo, nitaangalia aje?
Si hata mtoto anamshaga asubuhi kwenda.
Wala sijawahi ona. We?
Kwa hivyo kwani hujaiona ya bwana yako
Nani?
wewe?
Si niliona, si ndio nakuuliza ni kwa nini inakuanga
Jackson ni nini?
Sasa ndio sasa tunaongelelea ya mtoto, tunaongelelea ya mtoto ama tunaongelelea ya mzee?
hivi. Tunaongelelea ya mzee Jackson, wachana na mtoto.
Na kwa nini umesema na ni mdogo na sijui nini nini? Unajua umesema na ni mdogo na sijui kuona sijui nini, sijai nini.
Ni Rispa ameniambia hata watoto wadogo wanakuanga hivyo. Nikamwambia, akaniuliza kwani sijawahi ona mtoto wangu, nikamwambia mtoto wangu ni mdogo.
Ukiona mtoto no, mtoto mdogo ukiona mtoto mdogo ameamka asubuhi, mtoto mwanaume yoyote kamili akiamka asubuhi anafaa kuwa ameamsha hivi. Kama mtoto wako amshangi asubuhi, unafaa hiyo kitu ianze kugonga gongwa hivi ili iamke ikuirudishe nguvu. Manake mwanamke hata katoto kadogo asubuhi kanafaa kuamka kakiwa hivi sababu ya mkojo.
Aya, ukweli.
Lakini kama ni katoto kanajifunga pampers, kanaweza kuwa kashakojoa by the time ni asubuhi, unaona? So inategemea. Lakini mwanaume kamili mwenye amelala the whole night na hajakojoa, lazima akiamka aende akojoe. Asubuhi mapema lazima hiyo kitu iamke ikuwe hivi. Na ndio kwa maana unaonanga sisi wanaume tukiamsha, kuna hii kitu yetu inakuanga inaweza amka mara mbili. Iko na jinsi mbili ya kuamka, jinsi ya mkojo na jinsi ya akili ya unafikiria, alafu damu inatoka hapa inaenda, alafu inaiamsha. Sasa hii ya mkojo hii ni mbaya kwa sababu unaweza kula mtu mpaka hata dry na umwagi, kwa sababu you know what, mkojo inazuianga gia ya kumwaga iingie, inazuianga gia ya kumwaga. That's the same way na mtu mlevi. Mwanaume akiwa mlevi sana, amekunywa pombe, amelewa sana, alafu mfanye naye mapenzi, ana lastingi sana na amwagi kwa sababu ni ya ulevi, unanielewa? Sababu ya mkojo.
Eh,
Unajua mtu akiwa mlevi, mkojo anakojoa kojoanga kila saa, unanielewa?
eh,
Yeah, so mwanaume akiwa na mkojo, ile blada ya mkojo huanga inafura, inazuia blada ya sperms. Ikizuia, si unaona iwezi interchange. Si unaona kama gia lazima ukitoa free, lazima ufinye free ndio gia ingie, lazima ufinye free ndio gia ingie. Sasa unaona hiyo mkojo ikiwa hivyo, mwanaume hawezi mwaga akiwa na mkojo, lazima aende akojoe kwanza, ipoe, alafu iamke, ndio sasa akukule ndio amwage hiyo, nanielewa?
eh.
Lakini akikukula hivyo kama hajakojoa, not unless yeye ana intention ya kumwaga, labda ni wewe ndio unataka kumwaga. Kama wewe ndio unataka kumwaga, wewe utaenjoy kabisa. Na kunanga na wanawake wengi wanaenjoyingi asubuhi kuliko hii ya usiku ya usiku ama ya mchana, kwa sababu ya asubuhi mwanaume anakuanga kama hajakojoa, mwanaume ana lastingi sana kuliko hizi zingine, kwa sababu hapo atashindilia, sababu amwagi, sababu ako na makojo. Yeah. And in most cases asubuhi ni asubuhi mwanamume amwagangi hiyo ya morning glory, mwanaume amwagangi, mwanamke ndiye anakulwangwa, anakulwa, anafika mahali anachoka, anakuambia hey baby, mimi nimechoka, ni hivyo sasa, alafu anaacha sasa.
Mm.
Eh.
Jackson,
Yes.
na hebu nikuulize, wewe unafikiria mtu anaweza kaa miaka 2 Kenya bila kufanya hiyo kitu, maybe kama bibi yake ama bwanake kama ako Gulf?
Si anaweza, si bibi yangu anakaanga, si hata mi nakaanga. Mi si nimekaa Gulf miaka mingi sana na sijawahi. At the same way pia bibi yangu afanyangi.
Eh.
Kwani wewe unafanyanga? Wewe umeshawahi fanya
Nini?
Gulf? Umeshawahi fanywa huku Gulf?
Hapana.
Alafu so unaona kuna watu wazuri. Kama Rispa amekaa huku Gulf miaka 5 na hajawahi fanywa. Ni akili, mimi naambianga tu watu ni akili. Lakini imaanishi ati siamshangi. Si mimi nikiona wakati ninaingianga Telegram sina amshanga. Kuamsha nayo ni lazima. Telegram wakati unaonanga wanawake naona
Eh.
hey, Rispa.
Huyo sio Rispa.
Ah, Gai, huyu ni nani ako na nywele kwa mikono?
Eti?
Kwani uko na mbaba?
Mi nakuanga na mbaba hapa. Kwais and hebiana guli. Billah. Mwa, mwa. Haebikom Nasir. Haebikom. Taib. Yela yela. Na Jackson. Na mbona watu wengi wanatoka kwa ndoa? Unaona, tuseme watu wenye wako hapa Gulf, 90% ni wenye wamekosana na mabwana zao. Yani nowadays unakosana na bwana kidogo kidogo unapata bibi yako ndio huyo Dubai, kidogo kidogo ashanunua nyumba, kidogo kidogo ashakuwa na maploti zake. Kwa hivyo wanaume wanafaa wakuwe careful, Jackson. Kukosana kwa nowadays, we unakosana unajipata kwa ground vitu ni tofauti, Jackson.
No, wanawake wengi mama, wacha nikwambie kitu moja. Wanawake wengi kwa relationship hawakojozwi, hawakojozwi. Unaona kale kamshipa kana kuanga ndani yenyu, kale kamshipa kenye mtu anaingizanga ndani alafu anakatafuta, alafu anaanza kukakuna kuna, mtu anasikia poa alafu anamwaga. Wanawake wengi hawafikiwangu yako kamshipa.
Na hiyo mshipa kama haijafikiwa mwanamke mwenye uko na yeye, hata kama umeoana na yeye na harusi, huyo mwanamke akili yake haiko kwako, kwa sababu hujajua spot yake mahali iko, G-spot yake hujajua mahali iko, hujamweka password kwa kitu yake. Na mwanamke mwenye ako password free, mtu yoyote anaweza muaccess, awe jirani, awe ndugu yako, awe mbaba ako na pesa mingi. Na pia kwa saloon, kwanza saloon, kama bibi yako ni mtu anapendanga kushuka hairstyles na hiyo kwa saloon wana yeah.
Ngoja nikukate, ngoja nikukate Jackson. Ako kamfupa kana kuanga hii side ya sim 1 ama ni sim 2 ama ni kwote?
Sim 1, sim 1, sim 1. Mwanaume ndio anakuanga na sim 2, mwanaume anakuanga nayo sim 2.
Ngoja kidogo. Umesema hivyo ukanikumbusha story ya Katungwa. Does it mean juu umesema mwanaume kuna kale kamshipa, kama huyo mwanamke afikiwi ako kamshipa atatoroka ndoa, atatoroka relationship. Does it mean Pastor Ken ukiangalia bibi yake ni bibi msupu sana, na ni yani ni nini ilifanya Pastor Ken, pastor mzima mwenye anasimama kwa madhabahu, akaenda kukulana nyuma na Kamba gospel artist, rafiki ya Riziki, yani tuseme mimi niko na bwana na niko na rafiki yangu, yani bwanangu anaenda kukulana na rafiki yangu na ni sim tu. Kwani sim tu kuna kuanga na ako kamshipa kenye unaongelelea?
No, sim 2 inakuanga kwa wanaume, nini mshipa inakuanga kwa wanaume. Unasikia mami, nataka nikuexplainie vizuri. Mwanaume anakuanga na G-spot na mwanamke anakuanga na G-spot. G-spot ya mwanaume iko kwa matako na G-spot ya mwanamke iko kwa kitu yake ya kunini. Lakini wanawake hawana nyuma. Lakini wanaume mashoga, kuna kuanga na mashoga wanaume aina ngapi? Aina tatu. Zini aina tatu ama ni aina mbili? Aina mbili. Kuna shoga wa kukuliwa na kuna shoga wa kukulana. Sasa huyu pasta ni pasta shoga wa kukulana, ni pasta shoga wa kukulana. Na mwanaume yoyote mwenye ni pasta shoga ama ni mwanaume shoga wa kukulana hapendangi kuingia kwa hii kitu ya mbele. Si unajua hii kitu ya mbele mtoto anapitanga ndani, sio kumaanisha ni elastic, hainanga grip mzuri sana kama nyuma, si ni kweli? The reason why mashoga wanapenda nyuma ni kwa sababu si unaonanga hata wakati unapupu ina saa zingine kama hujakunywa maji vizuri, si unasikianga uchungu hata mpaka damu inatoka, kwa sababu ni tight na ni ndogo. That's why unaonanga hao watu wakati anaingiza hiyo kitu yake kama imesimama, akiingiza huko ndani, ile tightness ile anasikianga poa akiingia. Ndio maana unaona wanapendanga nyuma kuliko mbele. Lakini mbele akiingia, alafu unajua saa zingine kuna wanawake wanakuwa na vitu kubwa, unaona vitu kubwa inafanya top top top, unaelewa kitu kubwa tu, kitu bagi, unaona I feel chochote. Sasa huu bwana hivyo ndio alikuwa na feel ama amekuwa akifeel hivyo, unaona, kwa sababu ukiangalia venye alikuwa anaambia Katungwa, si alikuwa anaambia Katungwa anaweza mfanyia nini ndio ampende.
Ina.
Alafu sasa ukiangalia pia Katungwa na yeye pia ni chizi tu, tena mwingine tena ni chizi tu, unaona.
La, ana shughuli hina. Ana shughuli hina. Aya, endelea Jackson akuja.
So guys, mmesikia. So hii story ya huyo pastor ni naweza sema tu ni shoga tu, yani ni shoga, ni vile hataki kusema ama anashindwa kuongea sababu unajua ni mchungaji, kwa sababu mwanamke mwenye alikuwa ameoa alikuwa mwanamke ako na figa 8, mwanamke mweupe mtaita sijui ama ni nini ama ni na mwanamke mrembo zaidi. Najua wanawake si wanaume si wanapendanga matako. How comes huyu alimhanya? So wanaume saa zingine pia wanaume, mimi mambo ya makanisa mimi mambo ya makanisa mahali imefika. Alafu Katungwa mwenyewe ukiangalia Katungwa ni mtu hata amezoea tu kulala na mabwana, wana mabwana tu wengi. Juu ukiangalia hata Katungwa hiyo kumwagiwa mwagiwangwa sana na watu wengi mpaka alikuwa na growth. Si alikuwa na growth ya nini ya Roskoko?
Aki Mungu anisamee, lakini Jackson, acha nikwambie, usione mtu anatembea tu kwa barabara amevaa, watu wako na magonjwa Jackson.
Watu wanatembea kwa barabara vizuri, lakini wako na magonjwa. Imagine boyfriend wa Katungwa, si ako Qatar, alisema hajawahi ona ako katamu kanani Katungwa. Imagine anakaonea kwa Telegram. Anakaonea kwa Telegram na kamefura. So watu walikuwa wanasema mbona huyo pasta kama Katungwa ni mgonjwa, si unaona hata hiyo kitu ni kubwa, hiyo kitu yenye iko hapa kwa Simua ni kubwa. Mbona huyo pasta hakupeleka Katungwa hospitali? Ni kwa nini hakumpeleka hospitali surely? Na ukiangalia hiyo simu tu, ukiangalia vile huyo pasta anaingia, si mara ya kwanza. Ina uwezekano Katungwa anaingiwa tu simu tu, simu tu, simu tu. Na nowadays nimesikia ukitaka utajiri wa haraka, sijui unatumiwa simu tu, unapata sijui pesa, unanunua magari, sijui unafanya nini. Yaani Jackson, in Kenya mambo imeharibika. Mambo imeharibika. Watu wenye tunawaita pasta ndio wao wanakuja wanatuaibisha. Yaani badala ya wao wakuwe role model, wanafanya tabia kama hiyo surely.
Lakini mimi nilikuwa naonelea kama Mungu angefanya miujiza Wakamba wakiwa wanaolewa na Waluya, mi naona inaweza kuwa vizuri sana kwa sababu wasichana Wakamba mi ninge prefer Mungu afanye tu mpango hivyo, nimesema wakuwe wasichana Wakamba wakuwe wanaolewa na Waluya kwa sababu ukiangalia Katungwa venye alikuwa anatingishanga kiuno, anatingisha anatingisha anatingisha, huyu mwanamke anatingisha mpaka hata saa zingine unaweza hata angalia hiyo kiuno, unaweza funga hata macho uanze kuimagine venye kiuno inatingika, uanze kuimagine akiwa ana nguo amekukalia, anakusugulia tu hiyo kiuno, anakusugulia. I think wanawake kama Wakatungwa wanafaa tu waolewe na Waluya juu hao ndio watu wanapendanga tabia mbaya sana kama Wakamba. Wakamba nasikia kama nasikia wasichana Wakamba kama wewe mwenyewe unajua huko poa kwa game, hufai kumuoa.
Ah, wewe wacha mchezo.
Wanakuanga wanajua game sana na wanapenda sana. Ni ukweli kama Waluya, ni ukweli.
Wewe Jackson, mimi sijui, unajua mimi sijui hizo maneno.
We upendi, we hujui aje, we upendi.
Hakuna mtu apendi hiyo kitu Jackson. Waluya, Wamasai, Wajaluo wote, Wateso wote.
Wakamba na Waluya ndio wako kwa list. Wakamba na Waluya, Wakamba na Waluya hao wanajulikana Kenya. Wachana hao wengine. Wateso, wachana mambo. Wateso ni Waluya. Tunaongea kuhusu Wakamba na Waluya. Mwanamke Mkamba, ukiangalia hata Wakamba wakiimba hizo nyimbo zao za Kikamba, eh?
Jackson,
Angalia tu venye wanatingishanga.
mimi napenda
Ni kama wanafundishangwa kutingisha kiuno wakiwa wadogo, wanagrow wakijua kutingisha kiuno. Angalia venye huyu mwanamke anaimbanga hiyo wimbo ya nini ya Inspector nani, yule jamaa anaitwa Inspector. Umeshaiona ile wimbo ya Inspector alitoa ile? Ushaiona Katungwa akidance hiyo wimbo? Kuna jamaa hapa TikTok anaitwa Inspector Mkamba ametoa wimbo na hiyo wimbo imeimbwa, Katungwa anatumia sana kwa video zake za TikTok. Hizo wimbo zenye Katungwa ana dance nazo, hizo nyimbo nyingi hapo ni za huyo Inspector na ameimba na Kikamba. Huyo mwanamke anazungusha kiuno my friend, na anahitaji tu kijana chipukizi mwenye anaweza msugua tu vizuri, amsugue tu hiyo kiuno vizuri. Sasa mzee kama ule surely, kama si pesa ni nini ingine?
Jackson, tutaombea tu nchi yetu juu hakuna otherwise. A lot has been happening. A lot has, lakini mi nikipewa Mjaluo ama Masai mi niko sawa. Hao watu wanajua kuzungusha mtu.
Si ndio? Sasa ndio hiyo mimi sasa maana nakwambia Mkamba wanataka hao wanaume wote, mwanaume tu yoyote mwenye anajua game awe mkabila gani, as long as game yake anajua iko sawa. Wakamba wachoki, Wakamba hawachoki, hawachoki. Wakamba si wavivu. Wewe si mvivu bano.
Na Jackson, nikuulize sasa, wale Wakenya wetu wenye huwa wanaolewa na wale wazungu wenye wamezeeka huwa wanasikia utamu ama ni pesa tu huwa wanataka?
Nani hao?
Wakenya wetu wenye huwa wanaolewa na wale wazungu wazee, au wazungu wazee wanajua kuzungusha mtu?
Hawajuangi, lakini sasa unaona sasa ni pesa. Unajua ukiolewa na mtu sababu ya pesa, Una nini tu wewe una ile kitu yenye iko tu, unajaribu tu kumsaidia nini, but wewe unajua kama ni pesa zake ndio zinafanya unakuwa horny. But sasa wazungu wengi ni siku hizi nasikia wananunua dildo, alafu akisha kukula vibaya anakusaidia kukula na dildo, anaanza kuchokora chokora na hizo madildo, yani anakumalizia nazo.
Oh.
Yeah, hivyo ndio wanafanyanga wengi, na sababu wewe haja yako ni kumwaga na haja yako ni pesa na ziko. Sasa si mbona ukasirike? Mwanaume Mkenya, wewe unaweza kubali hana pesa na anakufanyia vitu kama hizo, hajui kukula na anakula na madili, unaweza huwezi kubali?
Na sasa Jackson, mimi nakuuliza, mbona Kenya tuko na magei, tuko na malesbian. Sasa hao watu unaona mpaka wasichana wawili wameoana. Hao wasichana unaona mpaka wanapatanga watoto. Sasa wanapatanga watoto aje? Sasa wanafanyanga aje surely? Hizo nyakati za kitanda za kufanya hiyo kitendo huwa wanafanyana aje? Wanasikianga utamu ama inakuanga aje? Na mbona wanafanyanga hivyo?
Mimi siwezi kukuelezea vizuri, but mimi hebu niulize tena hiyo swali vizuri. Hiyo swali nimeielewa kweli? Hebu rudia tena.
Kwa nini tuko na magei na tuko na malesbian?
Oh. Mimi kwangu naweza nikasema ya kwamba mtu mwenye ni gay ni either sijui, kuna watu wanazaliwanga wakiwa gay na kuna watu wanaenda wanajiuzanga, ama kuna watu wanaabusiwa wakiwa watu wadogo na maanko zao, ama na kwa ile boma walizaliwa kuna wanaume walikuwa magay wakawaharibu wakiwa wadogo, so mtu akaharibika. Unajua once mwanaume umeaccess ile mshipa iko ndani ya matako, ile G-spot, ukishai access na uigware, mwanaume unakuanga umebreak ile glass na mwanaume anaanza kuongea kama mwanamke, anakuwa gay, huwa hawezi kuwa mwanaume tena, yeah. So wanaume wengi, kuna wanaume wenye uwanga wanatekiwa advantage na kuna wanaume pia uwanga wanajiuza tu sababu ya kutaka pesa. Mtu anaenda tu sehemu za kujiuza, anajiuza, anajiuza mpaka anaharibiwa na anakuwa professional gay, unaona. Na pia wanawake na wao, wanawake most cases wengi ni kukuwa disappointed, wengi inakuanga kukuwa disappointed kwa sababu wanawake, mimi chenye najua wanawake wengi wanakuanga malaya, lakini mambo ya ushoga nini nini, kukuwa malesbian, hiyo nyingi inakuanga ni kwa sababu ya wanaume kutokojoza mwanamke, hawawafikishi wanawake kileleni. Unajua mwanamke ukilala na yeye na ukose kumfikisha kilele, huyu mwanamke badala umsaidie, unakuanga umemletea shida juu ya ingine, unaona, unakuanga umemletea shida badala ya kutatua shida zake. So this is the reason why wanawake huwanga wanatafuta another alternative ya kumwaga, unaona. Na katika hiyo harakati ya kumwaga anatafuta vitu za, anaanza kujichokora na vidole, na at the end of the day anaenda end up hivyo, unakuta anajifanya na cucumber, saa zingine anajifanya na carrot, hivyo hivyo mpaka anaenda ananunua vitu zenye ni dildo zenye ziko na betri, hivyo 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 mpaka anaenda mpaka anakuwa obsessed nazo, yeah.
So Jackson, tukimalizia utaambia watu nini?
Mimi nitaambia tu watu wajichunge na wajue wafanye vitu kulingana na vile Mwenyezi Mungu anataka. Msifanye tu vitu kwa sababu mna feel, hapana. Saa zingine ni vizuri unafanya vitu ukikumbuka Mwenyezi Mungu, unaona? Unafanya vitu, na hii maharagwe yangu kwani nikipikanga tu inaunguanga.
Kwani imeungua Jackson?
Napiga story tu hapa bwana, mimi nimeacha maharagwe na imeungua chini ya maji.
Hebu tu Jackson, hebu tuone.
Itageuka kweli hii screen.
Hebu fanya hivi Jackson, chukua sufuria ingine, chukua sufuria ingine uweke.
Haya, ndio hiyo. Bado hebu nione, hebu nione.
Ui.
Ah, haikuwa ime. Ah, sasa hizi ni shida gani? Na venye ni mingi.
Jackson, mwaga kwa sufuria ingine.
Hebu ni confirm kama imeiva. Sasa sina ma.
Imeiva ama bado?
Yeah, let me say it's not bad. It's not that bad.
Sasa si nilikwambia uweke maji mingi.
But bado kama sasa ni kusahau. Sasa wewe umeniweka kwa story.
Hebu umwaga kwa sufuria ingine, chukua sufuria ingine umwage.
Wacha nipike tu. Mimi ni mwanaume, wacha niweke tu hivyo, hata kama imeungua kidogo nitakula. Mimi ni mwanaume, mimi situpangi chakula hata kama inakaa aje. Wacha ive hivyo, nimeweka, wacha nimeongeza maji, wacha ive nini.
Kwani uko na sufuria moja?
Tayari. Sasa unajua sasa wacha tumalizie. Let us continue. Okay, so tell me.
Si tumemaliza tu Jackson, acha tumalizie hapo.
Wacha tumalizie guys, wacheni tumalizie hapo guys, nawapenda sana. This is Jackson 254 TV guys. Remember to subscribe to everyone, the Ivano TV and the Jackson 254. It was so nice having you on board. Yeah, tunaendelea tu hivyo hivyo, but I hope mmelearn kitu hapo, mmelearn kitu. Tutaendelea na hii topic by the way. Hii topic haijaisha. Rispak wapi?
Rispa ako huko kitchen. Saa yenye nimeitwa ndio ameenda kufanya hiyo kazi juu mi niko kwa show.
Okay, ni sawa, haina shida basi. Wewe basi, let's say like that guys, tunawapenda sana. Mwah! Jackson hapa.
Bye bye guys, wenye wana join saa hii kindly subscribe to Jackson 254. Subscribe to this channel also. Comment at the comment section. Tutaendelea na hii conversation next time. Mnaona githeri imeungua, hii story ilikuwa tamu mpaka githeri imeungua.
Yeah.
Wacheni akaiangalie.
Mmeniharibia. Hii ni
Bye bye guys.
bye.